Nimegonga sana mlango, kumbe mwenyewe umetulia huko kumbini, wasikizia saumu yako taratibu. Ah, baba mdogo, najua nilikosea sana kutohudhuria kwenye mwaliko wako wa futari, wewe na mama mdogo, ila mimi nimekuja hapa na mawili matatu. La kwanza ni kuomba msamaha, na la pili nimekuja pia leo tufuturu sote hapa nyumbani, na pia hilo la tatu la mwisho, si wajua tulikuwa tunashughulika na ndoa, baba mdogo.
Wewe umetumwa labda huko ulipotoka, labda kuna mtu amekutuma uje labda unikoseshe amani labda hapa kwenye nyumba yangu. Kuna mtu amekutuma?
Ah, nimetumwa tena baba mdogo? Mbona mimi sikuelewi? Ile jana baba mdogo, mimi jana nilishikika, ndio maana sikuweza kutokea kufuturu sote, ila leo nimekuja hapa tushinde sote kuanzia saa hii mpaka jioni, ili baba mdogo aweze kutupikia sotojo la Ramadhani. Sasa baba mdogo asema nimetumwa, sijui nitumwa na nani.
Yaani wewe haujui tu. Laiti ungekuwa unajua kinachoendelea hapa, usingekuwa unabwatabwata hivi. Yaani mimi nashindwa kuelewa kwenye ile, sijui baba wako mwingine sijui uko vipi yani. Unajua jana mimi nilirudi hapa nyumbani. Lakini cha ajabu mama mdogo mimi nilimkosa hapa nyumbani. Na jana nilipokuja kwako mimi nilikutana na baba mkwe wangu. Unajua baba mkwe wangu sijui yukoje, yule sijui ni mentali yani mimi nashindwa kumuelewa. Swala langu la kumdai mimi kodi na swala la ndoa yangu sijui limeingiliana vipi kabisa. Sijui imekuwaje mpaka ameamua kuingilia ndoa yangu na kutaka kuivunja ndoa yangu na masuala ya kodi. Sijui amefikiria nini. Wajua siku hizi za hivi karibuni baba mkwe wangu amenipatia mimi notice, anataka niondoke hapa. Sasa mimi sijauitikia ule wito wake, na ndio maana najua alikuja akamchukua mke wangu hapa, ameenda naye nyumbani kwake. Sasa sijui mzee atakuwa amekopa benki, benki inamsumbua ama sielewi, ndio maana kumchukulia mke wangu bila ruhusa yangu.
Ah, baba mdogo, pole sana, kumbe unapitia changamoto kubwa sana hivi. Hata huwezi niambia nikusaidie baba mdogo.
Wewe huwezi elewa, nakwambia, hauwezi nielewa kabisa.
Kwani alikuwa anakudai kiasi gani cha mahari iliyobaki?
Kwani unataka kunisaidia wewe?
Ndiyo, ondoa hofu. Anakudai kibashi ngapi?
Ah, tukiachana na swala la masuala ya kodi, mimi baba mkwe wangu bana, kuna akiba ya mahari alinibakizia na nadhani hiyo ndo inamfanya ahangaike hivi. Hiyo ndo inamfanya ahangaike. So kwa mahesabu yangu ya juu juu, mimi niliachana naye kama nilikuwa ananidai ndama mbili, namaanisha ng'ombe wawili. Na kwa bei ya sasa ukiangalia ng'ombe wawili thamani yake hapo ndama moja kama 40,000, kumaanisha kwamba huyu bwana atakuwa ananidai kiasi cha 80,000 pesa iliyobaki, na ukichanganya na masuala ya kodi hapo kwenye 90,000 hapo, nadhani 95 hapo takuwa tumemalizana naye, lakini sema kweli huyu mzee bwana amekuwa king'asi, amekuwa king'asi sana mpaka kumchukulia mke.
Usijali baba mdogo, we ni damu yangu na pia ni ndugu yake marehemu babangu. Wewe usijali, mimi ni wajibu wangu kukutunza na kukuweka ufurahi. Wapo usijali, wewe amka hapo utayarishe, twende kamwone bamkwe wako.
Ah, kusema kweli mwanangu, hapo ndo marehemu ndugu yangu alizaa kidume. Maana dai, mimi kusema kweli nilikuwa nimeshikika kabisa, pata sijui nifanye nini. Lakini kwa kuwa umekuja hapa na umesema utakuleta suluhu, mi basi haina budi niende nikajitayarishe ili tuende tukawahi. Maana mke wangu mimi namisi hapa jana, amini usiamini, hata ungekuja hapa wallahi ungefuturu na ugali omena. Kwa kuna jamaa na kimpipo hapa mtu. Yaani hapa kwa ni ugali omena, mimi mwenyewe jana tafarani hata dako yenyewe sikula.
Amka ukajitayarishe, twende ukamwone bamkwe wako.
Ah, nduguye, asalamu alaikum. Pole kwa kuweka, majukumu kidogo yamenikaba.
lakini nishafika.
Waalaikum salam ndugu yangu. Hata hujachelewa. Karibu kaa.
Naam, nduguye. Vipi Saumu, ya kupelekaje? Alafu na swala lako naona umelivalia njuga kabisa. Ehe, niambie zungu ndo mimi nishafika.
Na niseme nashukuru ndugu yangu kuhusu lile swala la kupeleka barua posa nishalikamilisha. Sasa nakusubiri wewe tu ondoka niwakilishe kule ukweni.
Kuhusu mimi ondoa hofu. Kama mpunga ushaiva, ulete watu waupige, wapige wali na marosoroso. Ehe, niambie zungu niko hapa nishafika. Nakusikiza.
Mimi nakusubiri wewe tu na nakusikiza wewe. Kuhusu lile swala langu, wewe ndio utakupatia mwelekeo.
Manta hofu nduguye. Kama barua ipo uilete, na kama hakuna uniambie tushughulikie hilo jambo ili mambo yawe sawa sawa. Na imani umejipanga vyema kabisa ndugu.
Basi kuhusu swala hilo mimi hapo mambo sawia. Na kuhusu swala la barua hiyo nitakuachia wewe, maana si unaelewa mambo kama hayo mimi ni mageni kwangu. Ila sasa sijajua itahitajika kiasi gani cha fedha kuanzia sio barua.
Nduguye, kwanza inabidi unipatie historia yako kidogo, uandike historia yako kidogo ya maisha yako. Alafu pia katika hiyo barua unahitajika uende na pesa ya kifungua mlango ambayo itafanya sisi tupokewe vizuri sana kule ugenini. Alafu tukishapokewa nduguye, wao wenyewe ndo watatuambia mahari ni shilingi ngapi.
Nimekuelewa ndugu yangu. Sasa sijui kutahitajika kiasi gani cha fedha ili tuanze jambo letu.
Nduguye, kwa juu juu na maisha ya kileo hapo tukipata kama shilingi 10,000 jambo letu litakuwa sawa.
Ndugu yangu, 10,000 tena? Yaani hata hizi fika hata hapo 5,000, maana ndugu yangu mimi kusema kweli kimfuko siko sawa vile. Na mimi sifa zako ndugu yangu nimesikia bana ushindi na lolote. Hata kwa maana nikupata hapa najua nasaidia, naomba unisiri ndugu yangu.
Nduguye, ushaanza kubageni watoto 2,000 bana. Kwa mahari utaweza kweli nduguye? Kama umeanza kubageni tu hapa saizi, tumeanza kuongelea mambo kidogo, ushaanza kubageni. Tutatoboa kweli kwenye mahari nduguye?
Ya, usifikie huko ndugu yangu. Kuhusu ile swala, mimi na mwenzangu jana tulishazungumza na nina imani huko mbele atalifanyia wepesi. Sasa kwa kuanzia ningeanzia napo 5,000. Nina imani kwa kuanzia itafaa.
Nduguye, mimi naona kwanza ungenikia mshahara wangu ili tufanyie hii kazi yako. Maana mimi ni alwata ni mtaani huu. Sasa sitaki mbeleni huko nije nisikie oh, umenipiga dole la kati. Mimi naona ungenikia mshahara wangu kwanza ndo kazi yako tuifanye. Maana wewe ndo unaoa, sio mimi.
Ndugu yangu, basi mimi nimekuelewa. Kuhusu kama ni hela yako, hata basi niende ndani pale nikakwekea hela yako ndio ili mambo yangu yaende vizuri. Nisubirie hapa napa. Basi kama unavyoona hela yako tulioagana nimekutumania hapo, na kuhusu swala la posa na ile barua, bahasha yenyewe hii hapo inaambatana na zile 5,000 za kuanzia. Sasa nadhani tunaanza kazi.
Nduguye, hapa mimi ushanifunga mdomo kabisa. Kuhusu swala la barua, mimi nitaenda niandike hii barua, alafu nipitishe kwako jioni uhakikishe kama kila kitu kiko sawa. Alafu tuipeleke kwa wahusika wenyewe palihusika kesho ama kesho kutwa ndugu.
Nakusubiria na nakuaminia ndugu yangu.
Sasa nikutakie jioni njema na saumu njema.
Nawe pia ndugu yangu, mimi jioni jioni nitapitia hapa nduguye, baada ya kufuturu nitapitia hapa ili nikuletee barua nduguye. Naamini kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Inshallah.
Sawa nduguye.
Mzee wangu, kwanza niseme samahani, samahani sana kwa sababu bana ni muda mwingi umekuwa ukiniita lakini sisikii wito wako, ila leo nimeona isiwe vibaya nifike nyumbani, maana ni muda mrefu umekuwa ukinitafuta, ila
Ila nini? Nadhani notisi yangu ulipata. Nataka pale nyumbani kwangu uhame. Nimechoka kufuga kijana asiyejipata.
Baba mkwe, mbona hili swala la kuhama imekuwa ghafla tena? Alafu juzi nimerudi nyumbani pale, nimekuja nimekuta umemchukua mke wangu. Baba mkwe, hivi wewe utakuwa unavunja ndoa yangu mimi na mke wangu kwa kuwa yani wewe ni baba mkwe, sasa umeingilia hili swala kindani, hata kama nakaa kwako babangu, lakini wewe kunichukulia mke wangu nyumbani na kuja kumleta hapa nyumbani mimi wiki ya pili sasa simuoni. Uone hapo utakuwa mzee wangu mimi unaninyanyasa kwa kweli mzee wangu.
Yaani wewe ni mwanamume gani unapenda kulelewa? Najuta kukuozesha mwanangu. Huwezi kujituma.
Mzee wangu, mimi naona haya yamekuwa matusi. Kilichonileta hapa mzee wangu ni mke wangu. Mimi najua bado unanidai mahari, notisi yako nimeiona, hata kama pale naishi ni kwako. Mimi notisi nimeiona, naomba ni muda tu nipatie mimi nijipange ili niweze kuhama pale. Alafu pia mzee wangu, mimi najua wewe kwamba unanidai mahari yako, akiba yako iliyobakia. Hapo unaponiona huu mzigo niliobeba hapa, nimekuja nimalizie akiba yako. Mzee wangu, mimi mbali nateseka kule mzee. Nimekosa mpaka mtu kunipikia iftari, nimekuwa kila siku mimi kula ugali wa mzee wangu, tuoneane huruma mzee wangu. Nimekuja nimalizie mahari yako, mimi nichukue mke wangu niende naye nyumbani.
Kijana, msimamo wangu uko pale pale. Binti yangu sitokuachia mpaka nijue ukitoka pale utaenda kuishi naye wapi. Sitaki binti yangu akapate tabu. Nenda utafute mahali ambapo utaishi naye. Ukipata mahali njoo mchukue, mlango uko wazi. Lakini pasipo na hivyo mwanangu hatoki hapa. Sijashindwa kumlea bado.
Lakini mzee wangu, huyu mimi ni mke wangu mimi wa halali. Mimi nilidhani akiba ya mahari ndio ilikuwa ni tatizo lako, lakini kumbe ulikuwa na lako jambo mzee wangu.
Mimi nadhani umenielewa. Ukipata mahali pa kuishi na mke wako utarudi na hiyo akiba uliokuwa umeniletea, ila kwa sasa hii kajipange na mahali pa kuishi.
Muone vile Ramadhani yote hii badala utulie kwenu, wewe ni kuzurura tu kiguu na njia, kiguu na njia. Haya, hivi unatoka wapi? Maana mimi nimekuja kitambo sana, muda wote nakusubiri hapa. Nimekaa tu nakusubiri wewe hapa.
Leo kulikuwa na darsa msikitini, nikaona si vibaya kwenda kusoma kidogo kidogo na kusikiza mawaidha kutoka kwa walimu.
Tena wewe muone vile huna hata haya. Darasa gani? Mimi najua unatoka kwa kikaragosi wako bwanako kuja kunidanganya mimi mtoka darasa darasa. Sasa nisikilize na unisikilize kwa makini, sawa sister Du? Kama kweli huyo bwanako ataka kukuoa, alete posa mjengoni hapa, sawa? Alete mahari hapa mjengoni. Hii michezo michezo yake endelea nayo. Haki ya Mungu, mimi mamangu ni mwanamke, nitamdunda huyo bwanako na hata amini. Kwanza mnipe ufunguo ninge zangu ndani.
Lakini Abu, siku hizi Bashiru amepotea sana msikitini. Kwani nisikiliza tengeneza futari nini? Maana si kama zamani bwana kuja msikitini.
Ah, kuhusu Bashiru bana, nimeongea mpaka nimechoka. Maana Bashiru tangu unamtoa kazini jioni, ila fikiri safari hii naona unamtoa mpaka saa 9. Sasa ule bwana akitoka kazini, yaani marungi na gaba haachi kila siku, mpaka mimi hata nimeshindwa. Nimemwambia mpaka nimechoka. Sasa pia daku wewe ndio unaniamsha mwanangu.
Astaghfirullah. Yaani ina maana bado naendelea na tabia yake ya mirungi.
Hajaacha.
Itabidi hapa tuende nyumbani, twende tena kwangu. Twende tukamwone Bashiru kwanza, sababu ni kama nimemwambia hasikii.
Ah, sema wewe papa, maana nikisema mimi nguru tangana na chumvi nyingi.
Haya Bashiru, umevunjika wapi baada ya kuswali tarawih? Noya, naona hauna tapele la uchungu. Sasa ukiendelea hivi kuswali tarawih, mimi nitakuta na kuchukulia tarungi nusu. Bora tu mimi utimize kuswali tarawih. Wewe ukitaka robo mzima Ameru na kuitishia. Mimi bora tu swala zangu tarawih uswali vizuri. Hayo ndio masharti yangu, Bashiru.
Ah, bosi wangu, basi kama itakuwa hivyo, mbona raha bosi wangu? Maanake mimi nilikuwa tayari hamna hamna. Lakini chini kwa nshalishika tarajua. Hata na taksi yangu. Hata niendelee bosi wangu. Ah, kama mambo ni haya bosi wangu, mimi kazi siachi bosi wangu. Bosi wangu wewe peponi wewe.
Bashiru, Bashiru, Bashiru. Ile taksi unatengeneza ngapi na tuko tarawih? Oh, ama ndio maana kuna dakika za kutoka sikuona. Naona unataka nikapita yangu taksi yangu. Nataka nitoe ahadi kabisa. Naona hivyo, nataka hivyo Bashiru.
Lakini bosi,
Lakini nini Bashiru? Ile taksi unatengeneza ngapi? Naona nataka kutia kofi nikutanishe chako na ile taksi lako.
Wacha bosi, taksi ya kilalo.
Bashiru, ina maana bado unakula marungi kwenye fungu ile la pili? Sikia Bashiru, wewe ni mtu wa Kiislamu, hufai kwa swala kisembesembe hivyo. Nasikia leo naja kukwambia hivi, sikutaki tena kazini usiku, na asubuhi kesho nikupate nyumbani. Umesikia Bashiru?
Nimekusikia bosi.
Ah, bwana Abu, bwana mimi nikutakie kila la heri kwenye jambo lako la ndoa. Tuko pamoja kwenye shughuli yako ya ndoa bana. Mimi nikutakie kila la heri bwana.
Amini, inshallah Mungu akutangulie uendapo.
Yaani ndugu yangu Abu, wanishangaza brother. Yaani sasa huu ndo undugu kweli rafiki yangu? Yaani bosi yuaja ndugu yangu, mimi nimelala hapa. Yaani wewe kuja kuniamsha rafiki yangu. Sasa ushasikia raha bosi ashanuna. Hata kesho sijui ndio kibarua kimeota nyasi. Ndugu yangu hata sikuelewi rafiki yangu. Takosana na ndugu zako bure kwa sababu ya mambo yako kama haya rafiki yangu. Wanishangaza mimi.